Asante sana, asante sana. Haya, haya, haya. Jeshi nĩ mwaigua? Nĩ mwaigua? Jeshi ya Nyeri nĩ mwaigua tũtwaranaga. Haya, sasa nataka kuita mzee mmoja nikimaliza hiyo eneo, mzee kutoka kule Molo akuje aongee dakika moja.
Mwarĩ wa maitũ tiga gwĩtigĩra wamona ĩ hau tũkinyĩte twĩrerete na thĩna kuma kathutũkania ya kũrĩa na ikũmbĩ noguo kĩana mũigua ciamenyire kuma.
Basi ndugu zetu, mzee wetu bwana Prime Minister wa zamani, viongozi wote ambao mmefika siku ya leo, mimi jina langu ni Jenga Mongai kutoka kule Molo, na labda watu wengi wananijua na wale hawanijui, ningetaka tuwe marafiki na ninyi. Jambo ambalo nimelileta hapa siku ya leo baba, ni majambo moja. Jambo hilo ni ya kwamba mimi nimetoka Rift Valley katika wilaya ya Nakuru, wilaya ambayo sisi ni mchanganyiko maalumu. Tuna makabila yote, tuna makabila yote. Kuna Wakikuyu huko, kuna Wakalenjini huko, kuna Wajaluo huko, kuna Wakisii huko. Lakini kuna jambo moja baba, ningetaka kukuhakikishia ya kwamba tutaunganisha wale watu wote wawe kitu kimoja, wakufuate uweze kuwa rais wa taifa hili. Lakini kuna jambo ninataka kukuambia, kuna jambo ninataka kukuambia. Kuna wale ambao wanakuja tuwachague waongoze taifa hili, lakini tumesema hapana, bwana Prime Minister. Kwa nini nimesema hapana? Kwa sababu wenyewe walikuwa ndani ya serikali ile ambayo iliwadhulumu watu wa Molo, ikatuangamiza, ikatufanya dhambi. Tunawezaje kuwachagua waongoze serikali tena? Tunaweza kuwachagua waongoze serikali? Tunaweza kuwachagua? Tumesema hapana baba. Lakini kuunganisha makabila yote, kuunganisha makabila yote tutaunganisha. Na gavana wangu yuko hapa na anajua tumesema tutafanya kampeni Rift Valley, tutafanya kampeni Nakuru, tuunganishe watu wote. Lakini kama ni deputy president, hata akija na sukari au aje na asali, hatutamchagua. Watu wa Nakuru tumemkataa, watu wa Rift Valley tumemkataa, lakini tumesema.
Asante.
Kwa hivyo ndugu zangu, ningesema mengi, wacheni wachieni hapo.
Asante,
lakini nataka kuhakikishia baba, sisi hapana mchezo.
Asante.
Upande wa siasa tutafanya siasa ya kukuunga mkono.
Asante sana,
Mungu awabariki sana.
Mheshimiwa Kamanda, tafadhali.